Then ikafika mahala nikatamani kwenda kufanya kazi ofisini. So babangu alikuwa mtumishi wa umma, anaenda kazini asubuhi anarudi jioni. Na mara moja moja alikuwa akinichukua naenda ofisini kwake. Kwa hiyo nikasema nikatamani kazi ya kukaa kwenye meza na kiti. Na kuvaa rasmi. Nikatamani kuwa mwanamuziki. Na wakati ule wa wimbi la mwanzo mwanzo la Bongo Flava miaka ya 94, 95, 98 ile. Mimi nilikuwa na perform kidogo. Nilikuwa napanda panda jukwani na chana chana mistari.
Na nani? Nani akiwa jukwani unaenda au zile za talent search?
Sisi wakati ule kulikuwa kuna concert za mashule. Mimi nilikuwa Azania pale.
Yeah. All right, yeah.
Kwa tunafanya concert leo zinafanyika Tambaza, Starlight hapa ilikuwa ndio ukumbi wetu, Empire pale. Wakati mwingine zinafanyika kule Open Door. So nilikuwa nikichana mistari wakati huo, tunafikiria namna. Sasa lakini wakati ule studio zilikuwa chache, studio zilikuwa tatu na kurekodi single ilikuwa 50,000, ilikuwa nyingi kweli. Kwa hiyo kama light kipindi kitu ningeweza kupata 50,000, pengine mimi leo ningekuwa kwenye rekodi na mimi na kibao changu. Hii bahati mbaya tukubahatika. Kwa hiyo nimemaliza form 4 pale tukachana na mambo ya muziki. Kwa hiyo kuna kipindi nilikuwa nafikiria sana kuimba. That was my interest. Kuwa MC. Alafu kuna kipindi
Yeah, mi sihitaji kucomplain.